Tumegundua mfumo huu kwa sababu una uwezo wa kufanya analysis, yani ku analyze data, kuchakata data vizuri na kuwa na uwezo wa kuziona zile na kucompare kwa artist mmoja na artist mwingine. Na kingine, mfumo huu unakuwa una uwezo wa kutoa notification au zile alerts kwa company kwamba kujua kwamba kuna msanii huyu ambaye alitoa nyimbo yake au music yake kwamba ina trend vipi kwa muda huu. Kwa baada ya hapo una uwezo sasa yule msanii kujua kwamba sasa hivi anawezaje kuimprove his performance, na utakuwa unachukua katika kila sehemu ule mziki ulivyoenda, kama umeenda kwenye Instagram umetazamwa sana au kwenye YouTube. Baada ya hapo sasa kampuni inapata zile analysis. Baada ya hapo sasa unatuma notification kwa msanii kwamba bwana, wewe muziki wako una trend sehemu fulani fulani na fulani. Changamoto kubwa ya wasanii ni kwamba wengi unakuta wana perform musics na zinaenda katika jamii, lakini hapati maybe kujua trend yake ya muziki wake unaendaje sasa hivi kwenye jamii, kusudi aweze kujiongeza mwenyewe kwa performance au kuongeza hamu zaidi ya kuendelea kuperform musics.
Unajua wasanii wanakuwa na vitu vingi kama vile streams, mara views, sehemu nyingi sana. Kwa hiyo mfumo huu utatusaidia kwamba sisi kama kampuni kujua kwamba okay, hii mifumo yote na kila kitu na namba zote ambazo zinapatikana zikawekwa kwenye mfumo mmoja, na ndicho hawa vijana walichokifanya hawa Dantix. Na pia tunapata ile mfumo wa notification, kupata ujumbe kwamba labda msanii fulani amefikisha views fulani ama streams kiasi fulani, basi itatusaidia sisi kama kampuni, sio kila mara kuangalia, mara tunatafuta app na nini, kwamba itawasaidia hata wao na wasanii pia kujua okay, hiki kinafanyika vipi, na tunajua kwamba ni data ambazo ni real time. Kwa hiyo itawasaidia pia in the future na wao kuendelea kubuni zaidi, kwa sababu hapa ni mfumo namba moja, na unajua vitu vya teknolojia vinaweza kuendelea zaidi na zaidi.